Tukisoma kitabu cha Hebrews. Kwa hivyo ningependa ufungue Hebrews chapter 7. Hebrews, Waibrania 7 ndio tunasoma leo. Acha ni set saa, last time niling'ang'ana kidogo na masaa. Hebrews 7. I hope you are there. I will read the whole chapter. But I'll begin with chapter 6 from around verse 19 so that you can see the connection. Verse 19 of chapter 6, we have this as a sure and steadfast anchor of the soul, a hope that enters into the inner place behind the curtain, where Jesus has gone as a forerunner on our behalf, having become a high priest forever after the order of Melchizedek. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him. And to him Abraham apportioned a tenth part of everything. He is first, by translation of his name, King of Righteousness. And then he is also King of Salem, that is, King of Peace. He is without father or mother or genealogy, having neither beginning of days nor end of life. But resembling the Son of God, he continues a priest forever. So, see how great this man was, to whom Abraham the patriarch gave a tenth of the spoils. And those descendants of Levi who received the priestly office have commandment in the law to take tithes from the people, that is, from their brothers. Though these also are descended from Abraham. But this man who does not have his descent from them received tithes from Abraham and blessed him who had the promises. It is beyond dispute that the inferior is blessed by the superior. In one case, tithes are received by mortal men, but in the other case, by one of whom it is testified that he lives. One might even say that Levi himself, who received tithes, paid tithes through Abraham, for he was still in the loins of his ancestor when Melchizedek met him. Verse 11. Now, if perfection had been attained through the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need would there have been for another priest to rise after the order of Melchizedek, rather than one named after the order of Aaron? For when there is a change in the priesthood, there is necessarily a change in the law as well. For the one of whom these things are spoken belongs to another tribe, from which no one has ever served at the altar. For it is evident that our Lord was descended from Judah, and in connection with that tribe, Moses said nothing about priests. This becomes even more evident when another priest arises in the likeness of Melchizedek, who has become a priest not on the basis of a legal requirement concerning bodily descent, but by the power of an indestructible life. For it is witnessed of him, you are a priest forever after the order of Melchizedek. For on the one hand, a former commandment is set aside because of its weakness and uselessness. For the law made nothing perfect. But on the other hand, a better hope is introduced through which we draw near to God. And it was not without an oath. For those who formerly became priests were made such without an oath. But this one has been made an oath with an oath by the one who said to him, the Lord has sworn and will not change his mind. You are a priest forever. This makes Jesus the guarantor of a better covenant. The former priests were many in number because they were prevented by death from continuing in office. But he holds his priesthood permanently because he continues forever. Consequently, he is able to save to the utmost those who draw near to God through him, since he always lives to make intercession for them. For it was indeed fitting that we should have such a high priest, holy, innocent, unstained, Separated from sinners and exalted above the heavens. He has no need, like those high priests, to offer sacrifices daily, first for his own sins and then for those of the people, since he did this once for all when he offered up himself. For the law appoints men in their weakness as high priests, but the word of the oath, which came later than the law, appoints a son who has been made perfect forever. That's the word of God. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wako tunapoangalia mambo ya ukuhani wa Yesu Kristo, ambao ni ukuhani mkuu, ukuhani bora zaidi kushinda ukuhani wa Aroni. Tunakuomba siku ya leo Bwana utusaidie kuelewa mambo haya, ili maisha yetu yakaweze kumuona Yesu na kumpenda zaidi na kuzaa matunda kwa utukufu wa jina lake. Mimi ni chombo dhaifu, lakini nakuomba ikupendeze kunitumikia kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. We'll try to see if we can finish, but kwenye tutafikia ndio tutawachia, lakini tutajaribu because it's connection, they are connected. Priesthood. Mwandishi alikuwa ameanza kuongea kuhusu mambo ya upriest, ukuhani, akifika chapter 5. Lakini akawacha. Aliguza kidogo upriesthood wa Melchizedek, lakini akasema kwa sababu mioyo yenu ni migumu sana, wacha tuongee mambo mengine. Then he started rebuking them, telling them to mature up, to grow, to live the basic principles of the faith and mature. Alafu akaenda kupeana onyo kali sana kwa wale ambao wanaanguka kutoka kwa ukweli, wale ambao wameonja ukweli alafu wanawacha. Akawaonya akasema kwamba ni vigumu sana mtu kama huyo ambaye ameonja ukweli wa neno, kama ataondoka ni vigumu sana kumrudisha. Alafu Jumapili iliyopita tulijifundisha kuhusu ahadi ya Mungu ambayo haitingiki, ambayo haibadiliki, kwa sababu msingi wake ni kwamba ahadi ya Mungu, msingi wake ni kwamba Mungu hadanganyi, habadiliki. Kwa hivyo ahadi yake ni ya kuaminika, kwa maana Mungu hadanganyi. Na tena ahadi yake imekuja kupitia kwa kuapa kwa Mungu. Na Mungu akiapa, anaapa kwa jina lake. Hawezi kuapa kwa jina kubwa kumuliko, kwa maana hakuna jina kubwa kuliko la Mungu. Ahadi ya Mungu haiwezi kubadilika. Na hiyo ahadi ni kwamba watu wenye wataweka imani kwa Yesu Kristo watapokea kusamehewa, watabarikiwa, watakuwa wa ufalme wa Mungu milele na milele. Hiyo ahadi inatimika kupitia kwa Yesu Kristo. The accomplishment of God's promise to Abraham is fulfilled in Christ. So that anyone who puts his faith or her faith in Jesus is an inheritor of that promise. Ile ahadi ambayo Mungu alimwahidi Abrahamu inakuja kutokea ama inapokewa kupitia kwa Yesu Kristo. Na hiyo ahadi ni kwamba wote ambao wanaweka imani kwa Yesu Kristo wanapewa uzima wa milele, wanakuwa wana wa Abrahamu. Na hiyo ahadi haiwezi kuvunjika, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Mungu si kama sisi, ni mwaminifu. Kama umeweka imani yako kwa Yesu Kristo, basi wewe umekuwa mwana wake milele. Hawezi anguka kutoka kwa wokovu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Yeye ndiye anakushikilia hadi mwisho. Hata kushikilia kwako ni kwa sababu umeshikiliwa. Ni kama vile nikivuka barabara nashika Shaili ni mkono, nimwambia shikilia mkono ndio usigongwe na gari. Ananishikilia, lakini kwa kweli mimi ananishikilia kwa sababu ni mimi ndiye nimemshika. Mimi ndiye najua hatari ambayo iko kumshinda yeye. Kwa hivyo ananishikilia kwa sababu nimemshikilia. Na sisi tunashikilia Mungu kwa maana ametushikilia. Hata tukiambiwa endelea kushikilia, ni kwa sababu Yesu amekushikilia wewe. Ndio maana huwezi kuondoka kwa mkono wake. Kwa maana hakuna mwenye nguvu kumshinda Mungu ili akupokonye kwa mkono wa Mungu, ili useme wokovu wangu umemwagika, umeanguka. Wokovu hawezi kupotea. Alafu sasa akimalizia chapter 6 anasema, we have this as a sure and steadfast anchor of the soul, a hope that enters into the inner place behind the curtain. Tuko na matumaini ambayo yameshikwa na nanga ambayo haiwezi kutingika.
Our hope is in Christ, and that hope cannot be shaken. And this hope is based on what? On Christ who has entered the Holy of Holies. Hiyo matumaini yetu iko kwa Yesu Kristo ambaye ameingia, kunaitwaje? Patakatifu pa patakatifu, the Holy of Holies, or the most holy place. Sasa endelea, sikiliza vizuri ndio uone vile zinapelekana. Sasa hekalu na tena hiyo hema ya kukutana ilikuwa imegawanywa nafasi tatu. It was divided into three places. Kulikuwa na ile inaitwa the outer court, pale ambapo watu wote wa Israeli walikuwa wanakuja pale nje. Alafu kulikuwa ukiingia ndani sasa kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa the holy place, pahali patakatifu, ambapo kulikuwa na the altar of incense, kulikuwa the golden lampstand, kulikuwa na the table of the showbread. Wa priests wa kawaida walikuwa wanaingia hapo kila siku, labda kubadilisha tambi za hiyo taa, kutengeneza hiyo mkate, kufanya kazi hapo ya upriest. Walikuwa wanaingia kila siku. The normal priests, wale kuhani wa kawaida walikuwa wanaingia pale pahali patakatifu. Lakini kulikuwa na sehemu nyingine ya ndani ambayo inaitwa patakatifu pa patakatifu, or the most holy place. Hapo ni kuhani mmoja tu alikuwa anaingia ndani. Alikuwa anaitwa the high priest. Alikuwa anaingia mara moja tu kwa mwaka, on the Day of Atonement, siku ya mapatanisho ama siku ya kuondolewa dhambi. Alikuwa anaingia hiyo siku, na alikuwa anaingia na damu ya mnyama, ananyunyuzia kwa hicho kiti cha rehema, on the mercy seat, and he goes in with hiyo ubani ama inaitwaje, incense ambayo inachomwa. He is interceding, anaomba kwa niaba ya watu. Mungu samehea hawa watu. Mule ndani sasa, the holy place, the most holy place, it was a picture of where God dwelt. Hapo ndio Mungu alikuwa anakaa. It was dark. Hakuna mtu anaingia hapo except the high priest once per year. Kulikuwa na the Ark of the Covenant hapo ndani, sanduku la agano. Kulikuwa na the mercy seat and the cherubims, wale malaika wametengenezwa. Now when the priest entered there and made intercession, akiingia pale ndani anaombea watu. What he is doing there, akinyunyuzia damu na kuingia na damu ya mnyama ambaye amekufa, ni kuomba Mungu asamee hawa watu. Na akitoka walikuwa wanafurahi sana. Of course he will enter several times, eh? Pale katikati kulikuwa na curtain kubwa sana ambayo imetenganisha the holy place and the most holy place, eh? Very heavy curtain. Naambiwa ilikuwa inabebwa na priest kama 300. 300 priests, I don't know, but it was heavy. That shows how there is a big barrier between God and man. Eh? It's really just a picture of the barrier that getting to God is impossible unless you are helped by a priest. There is one who helps you to get to God. So sasa mwandishi anasema kwamba Yesu ameingia mule ndani. He has gone into the most holy place. What has he done? He has gone to obtain salvation for you. Ameingia mule ndani ili akaweze kupokea wokovu kwa sababu yako. He is the forerunner. He has gone on our behalf. Alienda kama nani? Alienda kama priest. Kwa maana ni priest peke yao walikuwa wanaingia. He has entered the most holy place. And this most holy place that Christ has entered is actually in heaven, where the Father is. Meaning when he enters, he has accomplished salvation. Ameleta wokovu. Yaani ako na hiyo kitu. Amepokea, amekuletea wokovu. He has attained it or obtained it or accomplished it. Sasa hapo ndio tulimalizia. Sasa Yesu anakuaje priest ama kuhani ili hali yeye hakuzaliwa kwa familia ya Aaron? Yesu alizaliwa kwa familia gani? Ya Juda. Who were priests? Priests ni watu ambao walizaliwa kwa familia ya ama kwa uzao wa Aroni. They were born from the lineage of Aaron, which belonged to the tribe of Levi. So we call them Levites. Eh? So priests came only from Levites. Eh? Specifically from Aaron. Lazima uzaliwe kwa uwe grand, grand, great, grand, kwa hiyo familia ya Aroni tu ndio ungekuwa priest. Kazi ya priest ilikuwa nini? Hao ndio walikuwa wanaleta, ukikuwa na sadaka unaleta kwa Mungu, Hao ndio wangekupelekea kwa niaba yako. They are the ones who did the sacrifices. Dhabihu, kuchinja wanyama ilikuwa inafanywa na priests. Hao ndio walikuwa wanaombea watu kwa niaba ya wewe. Huwezi enda mbele ya Mungu, walikuwa wanaenda kwa niaba yako, kwa nafasi yako. Wanaenda mbele ya Mungu kwa nafasi yako, yaani wanakuwakilisha. They represent you. They taught God's law to the people, and only one of them would serve as high priest at every time. Mmoja wa hao priests ndiye alikuwa high priest. Of course the other Levites will serve kazi zingine za zenye zinahusu mambo ya kama kuleta kuni, kutayarisha. They were the support staff. The other Levites walikuwa support staff of the priests, kuimba kwaya, kupanga vyombo na mambo mengi sana yenye ilikuwa inafanywa katika kuabudu. Now Jesus has entered as a high priest. Yesu ameingia kama kuhani mkuu. Sasa tukisoma hapa inasema kwamba Yesu ameingia kama kuhani, lakini Yesu ameingia kama kwa mfano wa Melkizedeki. Ameingia kwa mfano wa Melkizedeki. He has gone in, he is a priest in the order of Melchizedek. So we want to see who is this Melchizedek. Let's see chapter 7. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him, and to him Abraham apportioned a tenth part of everything. He is first by translation of his name King of Righteousness, and then he is also King of Salem, that is King of Peace. He is without father or mother or genealogy, having neither beginning of days nor end of life, but resembling the Son of God, he continues a priest forever. So see how great this man was, to whom Abraham the patriarch gave a tenth of the spoils. And these descendants of Levi, who received the priestly office, have a commandment in the law to take tithes from the people, that is from their brothers. Though these also are descended from Abraham. But this man who does not have his descent from them received tithes from Abraham and blessed him who had the promises. It is beyond dispute that the greater is blessed, the lesser is blessed by the greater. In one case, tithes are received by mortal men, but in the other case, by one of whom it is testified that he lives. One might even say that Levi himself, who received tithes, paid tithes through Abraham, for he was still in the loins of his ancestor when Melchizedek met him. Sasa Melchizedek ni mtu ambaye anatokea in a mysterious way. There is no much story said about him, or even after. Hakuna story inaelezwa kumuhusu. Anatokea tu. Sasa Abrahamu, ukisoma Genesis 14, Abrahamu alienda vita. Na hivi vita alishinda wafalme ngapi? Watano. 5 kings, he defeated them. So when you went to war, you came with what we call spoils. You came with spoils of war, vitu ambavyo umenyakua huko, unakuja nazo. Alikutana na huyu Melchizedek, alafu akampatia 10% of the things that he had acquired from the war. Alimpatia huyu Melchizedek 10%. So in Genesis 14 it says, verse 8, then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was the priest of Most High. And he blessed him and said, Blessed be Abraham of God Most High, possessor of heaven and earth. And blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hands. Inasema Melchizedek was both a king, king of Salem, and also a priest of the Most High God, which means he was a royal priesthood. Yani, ni priest, ni kuhani ambaye pia ni mfalme. He is a royal priesthood, a priest that Abraham gives 10% of the spoils. Yani Abraham alikubali kwamba huyu kweli ni priest wa Mungu, ndio maana alimpatia 10%. Kwa maana tukisoma sheria tunaona wenye walikuwa wanapewa 10% ni akina nani? Ni wale walikuwa na serve in the priesthood. The Levites, the Levitical priesthood ndio ilikuwa inapokea 10%. So Abraham acknowledges this priesthood by giving 10%. Now it says that Abraham is blessed by this Melchizedek. Melchizedek anamubariki huyu Abraham. Now you need to get the connection. Eh? Abraham, kuna priesthood aina mbili hapa. Moja ni priesthood ya Melchizedek. Na ingine ni priesthood ya Abraham, ya Levi, the Levitical priesthood. The Levitical priesthood ndiyo nilikuwa naeleza pale mwanzo, ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi yote ya kuleta sadaka, kuchinja wanyama, kuombea watu mbele ya Mungu. Now, it is said that Levi is in Abraham. Yaani ako kwa mwili wa Abrahamu, akikuja kuofa sadaka. When he comes to give the 10%, anampatia Melchizedek. Ni mwenye mdogo ndiye anapeana kwa mkubwa. The lesser is the one who gives, and then the greater is the one who blesses the lesser. Saidia huyo. The lesser is the one who gives to the greater, and the greater is the one who blesses the lesser. So that Levi is actually lesser because he's recognizing a greater priesthood of Melchizedek. Ndio maana anapeana mkubwa na ule mkubwa ndio anamubariki. So Melchizedek's priesthood is greater than Levitical priesthood. Ukuhani wa kina Aaron huo uko chini sana kuliko ukuhani wa Melchizedek, kwa sababu Levi alikuwa ndani ya Abraham. Kwa maana Levi ni, is it grandchild of Abraham? Abraham gives birth to Isaac, Isaac gives birth to Jacob, Jacob gives birth to Levi, from which we get now the Levitical priesthood. They are the ones who became the Levites. They are the ones who served the tables, or rather they were the ones who served as priests. So Abraham recognizes the priesthood that is greater. So the point is this, kwamba Yesu amekuja kama priest kwa mfano wa Melchizedek. Yeye si priest kwa njia ya Aaron ambayo unaipata kupitia kwa kuzaliwa kwa hiyo laini. Haukui priest kwa sababu umezaliwa kwa hiyo familia ya Aaron, grandchild, great, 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 great. Hapana, lakini kwa sababu yeye ametoka kwa njia ingine ambayo ndio nataka ndio naeleza sasa. Lakini kuna wale wanasema ama huyu ni Yesu ametokea, huyu Melchizedek, is this Jesus appearing in the Old Testament? What they call Christophany. Look, verse 3 says, he is without father or mother or genealogy, having neither beginning of days nor end of life, but resembling the Son of God. He continues a priest forever. So kuna wale wanasema, you see, he is Jesus appearing because he has no mother or father or genealogy, having neither beginning of days nor end of life. The point the writer is making is the eternity or the endlessness of the priesthood. And let me try to show you that. You see, it does not say that Melchizedek is the Son of God or became the Son of God. It says, resembling the Son of God. Ni kama mwana wa Mungu. So that Melchizedek is a pointer to, anakuelekeza kwa Yesu Kristo. Lakini sio Yesu Kristo kuonekana ama kutokea kwa agano la kale. Without father or mother simply means that Melchizedek priesthood depends not on genealogy. Ukuhani wake hautokei kwa sababu ya kuzaliwa kwa familia ya watu ambao ni kuhani. Without beginning or end does not mean he was eternal, but rather is used as a picture to point to eternal nature of Jesus' priesthood. Kwa maana hatuoni huyu priest akiwa na success, hatuoni mwenye anachukua baada yake. Wale priest wa Old Testament wote walikuwa wanakufa na mwingine anachukua nafasi yako. Hata kama wewe ni high priest, unatoka mwingine anaingia. Unatoka, unakufa, unajitoa. Mwingine anaingia kwa hiyo nafasi. Lakini hii ya Melchizedek hatuoni mwenye anachukua nafasi yake. So it just shows a picture of the eternal nature of the endlessness. Yani ukuhani wake hauna mwisho. So that Melchizedek anakuwa picha ya ama mfano wa ukuhani ambao hauna mwisho ambao ni wa Yesu Kristo. Uwakilishaji ama uwakilishi ambao hauna mwisho. Yule ambaye anasimama kwa nafasi yako kukutetea, ambaye hakuna Kufa atoke kwa hiyo nafasi mwingine aingie, anaendelea kwa hiyo kazi milele na milele. So Melchizedek points to the endless priesthood of Christ. So Melchizedek is just a type of Christ, or a picture, or a pointer to Christ. So that Jesus now fulfills this priesthood. So Melchizedek anapotea kutoka kwa picha, hakuna, hatusikii tena kwa kitabu chochote cha Biblia kuongea kuhusu huyu Melchizedek. Lakini baadaye Mungu anasema Psalms 110:4, God declares. Psalms 110 verse 4 inasema, you are a priest forever according to the order of Melchizedek. Wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melchizedek. And God is actually giving us, he's swearing. He's giving this priest, he's appointing this priest by an oath. Anamuappoint, anamchagua kupitia kwa kuapa. Nimeapa, wewe ni kuhani kwa mfano wa Melchizedek. You are not a priest in the order of Aaron. You are a priest in the order of Melchizedek. Now, maybe something I just want to say as I move. Which priest, or rather, which person in the Bible is both king and priest? It is Jesus. He's both priest and king. In Isaiah 9 verse 6 and 7, verse 6 to 7, you'll read inasema, na hii verse napenda kusoma sana wakati wa Christmas, eh? He shall be called the Prince of Peace. Princes belong to kings. In the royal, they are in, si hao ndio wanakuja sasa tena kuinherit, wanakuwa king. Wanaingia kwa throne. And he is also the king of righteousness, and we can see that in Jeremiah 23. Acha nisome hiyo. Just to show that Christ indeed is in the order of Melchizedek. Melchizedek is both king and priest, and Jesus also is, because he is in the same order. I had put, nilikuwa nimeweka kitu ya kunisaidia kufikia Jeremiah haraka, lakini wasichana waling'oa hiyo kitu. Jeremiah 23, 5 to 6. Behold, the days are coming, declares the Lord, when I will raise up for David a righteous branch, and he shall reign as king and deal wisely, and shall execute justice and righteousness in the land. This is a promise about Christ, who is the Lord of righteousness. And then elsewhere he is king. So how is the priesthood of Christ in the order of Melchizedek? Ukuhani wa Yesu Kristo unafanana aje na ukuhani wa Melchizedek? So I'll be jumping from here and there. Just keep, tutakuwa tu hapo chapter 7, eh? This priest comes by divine appointment, not by genealogy. Upristi wa Yesu haukuji kwa sababu ya kuzaliwa kwa familia ya Aaron. Unakuja kwa sababu ni Mungu mwenyewe ameapa, ameamua itakuwa hivyo. Because Jesus comes from a different tribe. Na hiyo tribe hakukuwa na mapriest. Tribe ya Yuda haikuwa na priest, haikuwa na kuhani. Kwa maana tumesema kuhani walitoka kwa familia gani? Ya Levi. Sio familia ya. See that in verse 14 of chapter 7. It is evident that our Lord was descended from Judah, and in connection with this tribe, Moses said nothing about priests. Verse 13, for the one of whom these things are spoken belonged to another tribe, from which no one has ever served at the altar. That is Jesus. So it descends, it is a priesthood that comes by God's own appointment, by oath, not by genealogy. Na tutaona hiyo oath vile tunaendelea. Tena priesthood ya Yesu Kristo haina mwisho, haina ile ya kuondoka kwa ofisi mwingine aingie kwa hiyo nafasi. Yeye anakaa kwa hiyo ofisi milele na milele. And the priesthood haina inheritor, haina mtu kuchukua nafasi yako.
Kama hao wengine walikuwa wanakufa, mwingine anachukua nafasi ya huyo priest. Verse 24 says, but he holds his priesthood permanently because he continues forever. Anashika hiyo ofisi milele na milele. Hafi, haondoki kwa ofisi. And then it's also a royal priesthood, as I've said, because Melchizedek is both priest and king. It is the priesthood of Jesus is greater than the priesthood of Aaron or Levi, Levitical priesthood. Na inafuata mfano wa ukuhani wa Melchizedek. Melchizedek ni mkubwa ama ni mkuu ama ni bora zaidi kuliko Levi, kwa sababu tushasema kwamba Levi yeye ndiye alitoa 10% kwa Melchizedek na Melchizedek ndiye akabariki. Levi alikuwa ndani ya Ibrahim akibarikiwa, so he is less, so that his priesthood is lesser than Melchizedek's priesthood. And Jesus comes in that priesthood of Melchizedek. So Jesus' priesthood is greater than Aaron's priesthood. Jesus' priesthood is also perfect priesthood because Jesus did not offer sacrifice for his own sin. Yesu hakuwa anatoa sadaka kwa sababu ya dhambi yake. Hawa priest wenye nimekuelezea, kama sasa huyo high priest akienda kule patakatifu pa patakatifu, alikuwa anaenda na damu ya mnyama, the blood of a bull. He will offer the blood not for the sins of the people only. Alikuwa pia anatoa kwa sababu ya dhambi zake pia. Lakini Yesu hakuwa na dhambi ya kutoa sadaka kwa sababu yake. He is superior. He does not need to offer sacrifice for himself. Alafu alikuwa anafanya hizi sadaka kila wakati, kila mara. So these people were many and they offered their sacrifices day in, day out. Kila wakati, kila siku, kila siku. Lakini ya Yesu Kristo ilifanywa mara ngapi? Once and for all. Mara moja na ndio hivyo. That is it. Hii mnachinja wanyama mamilioni ya wanyama. Hii ni mara moja. And Jesus offers himself. Anapeana, anajitoa mwenyewe kama dhabihu. That is a great priesthood. It's not based on genealogy. It is not temporary. It is permanent. Ukuhani wa Yesu Kristo hauna mwisho. Kuhani walikuwa wanafanya kazi gani? Kuwakilisha watu. Kuwakilisha watu wapi? Mbele ya Mungu. Hiyo inamaanisha wewe unawakilishwa na Yesu Kristo mbele ya Mungu milele na milele na milele na milele na milele. Hakuna mwisho. Kazi ya mkuhani ni kutetea watu mbele ya Mungu. Hiyo inamaanisha unatetewa na Yesu milele na milele na milele na milele. Yaani hakuna mwisho wa kutetewa. He's only one. One everlasting priest. Not many. Walikuwa wengi. It was an imperfect system. And I want to show you why it was imperfect. Verse 7 inasema, verse 11, sorry. If perfection had been attained through the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need would there have been for another priesthood to arise after the order of Melchizedek, rather than one named after the order of Aaron? Kulikuwa na haja gani kukuwa na priest mwingine kuinuka ambaye anafuata utaratibu wa Melchizedek, kama ule upriest wa Aaron ulikuwa perfect? Kama ule upriesthood ulikuwa unafanya kazi? They usually say if it is working, don't fix it. Why fix it if it is working? So if it was fixed, it means it was not working. Si ndivyo? Ule upriesthood wa Levi haukuleta perfection. Perfection here means fulfillment ama accomplishment. Haukutimiza kile kitu ambacho Mungu alitaka. Ndio maana ilibidi priest mwingine ainuke kwa mfano wa Melchizedek. Kwa sababu wale mapriest wa mfano wa Levi hawakutimiza, hawakufanya, hawakuleta kile kitu ambacho Mungu alitaka kifanywe, hawakukamilisha wokovu. The law made nothing perfect. This priesthood is under the law, as we have seen. Verse 19 says, for the law made nothing perfect. But on the other hand, a better hope is introduced through which we draw near to God. That priesthood did not accomplish salvation. Hiyo kazi ya kuleta wanyama kila siku kufanya sadaka na kafara Na kumwaga damu na kuchoma ubani haikuleta wokovu. It did not. So there was need for a perfect priesthood to come that will make people draw near to God confidently. Nini huwa inajizuia watu kwenda mbele ya Mungu? Si ni dhambi? Hiyo ndio inafanya watu wasiende kwa Mungu. Wanaogopa ama watapigwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zao. And the law could not save them. Because why did this priesthood not save? The writer says it was useless and weak. Ilikuwa haina nguvu na haina uwezo. Ilikuwa dhaifu. That is in verse 18. On the one hand, a former commandment is set aside because of its weakness and uselessness. Kwa maana hii ukuhani wa Levi, wa Aroni, hauleti ile, hautimizi, hauleti ule wokovu ambao Mungu ametaka ufikie watu. Inabidi uwekwe kando ili sasa tulete hii ambayo ni perfect. The law cannot save because it is weak. Haina nguvu ya kuokoa. That priesthood is weak and useless. So it was set aside to give place for the perfect one, ili kuleta na kupeana nafasi kwa ile priesthood ambayo ni kamili. So walikuwa wanafanya hii kufanya sadaka kila wakati ilikuwa inawakumbusha tu kuhusu dhambi. Mkiona wanyama wamekufa wamelala pale, damu inamwagika, harufu ya nyama kuchomwa inawakumbusha tu sisi ni wenye dhambi. Hey, sisi ni watu wabaya. It was a constant reminder of their sin. You can see that in Hebrews chapter 10, by the way. Chapter 10 verse 3. Let me read from verse 1. For since the law has but a shadow of the good things to come, instead of the true form of these realities, the law can never, by the same sacrifices that are continually offered every year, make perfect those who draw near. Sheria haiwezi kufanya wewe kuwa kamili, kukubalika na Mungu. Hii kuchinja wanyama kila wakati, damu kumwagika kwa sababu ya dhambi yako, haingeondoa dhambi, haikuondoa dhambi. Otherwise, verse 2, would they not have ceased to be offered? Hizo sadaka zingewacha kufanywa kama ingekuwa inaleta wokovu, msamaha wa dhambi. Would no longer have any consciousness since the sorry, I jumped something. Otherwise would they not have ceased to be offered, since the worshippers, having once been cleansed, will no longer have any consciousness of sins. But in these sacrifices, there is a reminder of sins every year. Kila wakati ni kukumbushwa tu dhambi. That is, the law has so many barriers to get to God. As I said, lazima mtu mwingine aende kwa niaba yako. Lazima aangaliwe kama ana qualify kuwa priest. There were so many things wanaangalia. Actually, anasema kwamba ilikuwa a priest ilikuwa anaangalia vitu 142 things. Apart from just belonging to the right, coming from the right family, kuna vitu 142 walikuwa wanaangalia kama unafaa. There were so many barriers to get to God. So what was the purpose of the law and this priesthood? To remind, a reminder of sin, an exposure of sin, so that you can see the need for a better savior or for the perfect savior. The law does not come to remove sin. It only reveals sin. Kazi ya sheria ni kuonyesha wewe ni mwenye dhambi, lakini haiondoi dhambi. Ni kuonyesha wewe ni mkosaji. When you read and the commandment says, you shall not kill, you shall not commit adultery, you shall not covet. Unaona wewe ni mtu wa tamaa, wewe ni mtu wa uongo. Na hata ukisema kuanzia leo sitadanganya, hata ndio unadanganya. Kuanzia leo sitadanganya. Unadanganya kwa kusema hivyo. Kwa sababu unaenda kudanganya tena. The law just exposes. When we start reading the law and showing you what you should not do, you actually see how bad you are. Sheria ya Mungu inaonyesha vile wewe ni mtu mbaya. Ni kama x-ray machine ambayo unapigwa picha. Wale health workers watakuambia wakipiga picha kwa x-ray, kifua, tuseme kifua, wanaona vitu zinaitwa opacities. Ya, hii kifua ni chafu, hii iko na pneumonia. Hiyo inaonyesha tu ugonjwa. X-ray haiwezi kukuponya, inaonyesha ugonjwa. Ionyeshe kwamba sasa unahitaji matibabu. That's what the law does. It's like a big X-ray machine that exposes The problem that you have. Inaonyesha picha shida yenye uko nayo ya dhambi, ili ujue unahitaji msaada ama unahitaji daktari. The law is just a reminder of sins. Not the priesthood of Levi was a reminder of sins, not a remover of sins. Ni ya kukumbusha watu kuhusu dhambi, lakini sio kuondoa hizo dhambi. So tulihitaji priesthood, priest ambaye ni kamili, ambaye alikuja kwa mfano wa Melkizedeki. A priesthood that is permanent, is perfect. The priest and continues in office forever. So of course, in verse 12 he says that a new priesthood required a change of law. The new priest, who is now Jesus, works under a different covenant. Kwa hivyo, kwa sababu ya huyu priest mpya, hiyo covenant yenye hiyo ingine ilikuwa na operate, hiyo agano ya Musa inaondolewa. Sasa hakuna tena kila wakati kuchinja wanyama. Yeye anakuja na mfumo wake. He comes with a different system. Hakuna kuchinja wanyama kila wakati. Hakuna rituals, hiyo kuchinja, kafara, processes, manguo, special clothes for priests, hiyo inaondolewa. He operates under covenant of grace. Covenant yake ni tofauti. He is the guarantor of a different covenant. Covenant of grace ambayo ni unconditional, ambayo haina masharti, kwamba unaweza okolewa sasa, sio kwa sababu wewe umejaribu kuwa mtu mzuri sana, lakini kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe amekuhurumia, amekuokoa, sio kwa uzuri wako. In the old covenant, you do these things and live. But in the new covenant, the just shall live by faith. Covenant, agano ambayo Yesu anakuja nayo ni hivi. Wokovu haupatikani kwa matendo yako. Huwezi kujaribu sana kuokolewa. Unajua Mungu, mimi ni mtu mzuri. Hata kwetu sisi si watu wabaya kwetu. Mimi huomba kila siku. Hata huwa nafunga, nasaidia watu, na natoa sadaka kwa kanisa. Hiyo haiwezi kukuokoa kwa hii agano mpya. Hii agano mpya unaokolewa kwa neema ya Mungu. Wewe hauna chochote ambacho unaweza toa ili uokolewe. Unaokolewa kwa sababu ya huruma tu ya Mungu. Hakuna kitu unatoa ndio uokolewe. It operates under different law completely. This one brings a better hope that can make us approach God with confidence. This priesthood of Christ is given by God's own oath. Na tulisema kwamba Mungu akiapa hawezi kurudi nyuma. Sio kama sisi. Ninaapa kwamba alafu naanza uongo and you are in court. And the only thing that you are saying that is true ni hiyo ninaapa kwamba, lakini kwanza hapo sasa ni uongo tu. God cannot lie. He cannot change his mind. That you are, when God appoints Christ and says you are a priest forever after the order of Melchizedek, it comes through God's own oath. You can see that in verse 21. Wale priest wengine hawakuwa wanachaguliwa kwa kuapa kwa Mungu. Ulikuwa tu wewe uzaliwe tu kwa familia. It was external things. You just need to be born in the right family and you will be a priest. It looked at external things. It came by genealogy. Now, why was there need? Why is this Christ's mediation or priesthood best or better rather than the other one? One is because the other one doesn't work. Hiyo ingine haifanyi, nishasema. The old priesthood ya Levi haitakuokoa kwa sababu hawezi kutenda hadi ukuwe perfect ndio ukubalike na Mungu. Hawezi. And number two, because God himself chooses this means of this priesthood of Christ to save mankind. Mungu ameapa mwenyewe. It is his choice. It is his choice. That's why he gives it by an oath. And three, Christ is worthy, and I want to spend more time here. Yeye ako na there is no time to spend. Yes. Okay.
Kwani nimeongea kwa muda gani? Let me take a break. He has the power of indestructible life. See that in verse 16. He has become a priest not on the basis of a legal requirement concerning bodily descent. Yeah, yes, si priest kwa sababu amezaliwa kwa familia ya Aaron, but by the power of an indestructible life or endless life. Yeye hawezi kuwa replaced. Hakuna mwenye anachukua nafasi yake kama kuhani. Hana mwisho, anakaa milele na milele. And then he is perfect. He has no sin. Yeye hakuhitaji kutoa sadaka kwa sababu ya dhambi zake. Verse 26. It was indeed fitting that we should have a high priest who is holy, innocent, unstained, separated from sinners and exalted. Hana uovu, hana dosari ama waa, hana kosa, ni mtakatifu. That's the priest we needed. The perfect priest. I'm going to show you why we need a perfect priest. He is pure, he is sinless. He continues forever. No one takes up after him. Hana successor. What does a priest do? Jesus, as a priest, has done what we call substitutionary atonement. Yani, kukufa kwa niaba yako ama kwa nafasi yako. Wewe ambaye ulifaa kupigwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zako, badala ya kupigwa, Yesu Kristo ambaye hana kosa amepigwa kwa nafasi yako, in your place. Hiyo inaitwa substitution. Instead of you, your sins are counted on Jesus. Dhambi zako zote zinahesabiwa kwa Yesu, na yeye ndiye anapigwa, vile tulisoma Isaiah 53. It's actually the Father, God the Father, who pours his wrath on Christ, because Christ is carrying the sins of humanity. Amebeba dhambi za watu. That is one work he does. The other work is intercessory, kukuombea ama kukutetea. Now, his work of substitution stands forever. Hiyo kazi ya kupigwa kwa niaba yako kwa sababu ya dhambi, kupokea punishment yako na yangu, ni ya milele, ndio maana ilifanywa mara moja. Alafu intercession ya Christ, ule kukuombea wewe mbele ya God the Father, anaendelea milele na milele na milele. Hakuna mwisho. Anakutetea kila wakati. And verse 25 therefore says, because Christ's sacrifice is permanent, his priesthood is permanent, kwa sababu ukuhani wake hauna mwisho, inamaanisha kwamba anaweza kuokoa kabisa kabisa wote ambao wanakuja kwa Mungu kupitia kwake. Everyone who comes to God through Jesus can be saved completely. Some versions say to the uttermost. Yaani kabisa kabisa, bila kubakisha kitu nyuma. Anaweza kuokoa kabisa yeyote ambaye anakuja kwake, kwa Mungu kupitia kwake. Because of the kind of priesthood that Christ represents or he stands in, he is able to save completely. That means your salvation is secure because the priesthood mwenye una depend kwake anasimama kwa hiyo nafasi milele. Sadaka yake inasimama kwa nafasi milele. Kwa hivyo wokovu wako una hakika. He does not change. Hakuna mabadiliko. He does not need to keep offering it every time. In fact, he entered in that place, in the Holy of Holies once. He has actually entered the heavenly sanctuary. Ameingia patakatifu pa mbinguni mara moja. Sasa hiyo inamaanisha nini kwetu? Kuelewa kwamba Yesu Kristo ambaye ni kuhani ama priest ambaye anasimama kwa nafasi bila mwisho, milele na milele, inamaanisha nini kwetu? Tufanye nini sasa kwa kujua hivyo? Number 1, endelea kumshikilia huyo Yesu. Hakuna wokovu mahali pengine. Endelea kuamini.
Kama umeweka imani yako kwamba Yesu Kristo ndiye alikufa kwa sababu ya dhambi zangu, endelea kwa hiyo. Usiseme now I want to try some other religion. Endelea kuamini kwa Yesu. Keep believing, keep holding on Jesus. There is no salvation in any other. But for me, and I think for everyone of us, the biggest thing, those of us who have believed, is the comfort that we have. And it is this. Umeamini Yesu Kristo ndio, lakini bado wewe unaanguka kwa dhambi. Bado unafikiria fikira mbaya, bado unatamani, na kuna ile ingine yenye tunawacha sana kusema inaitwa the sin of omission. Kuna vitu ambavyo unafaa kufanya ambavyo haufanyi. Do you preach the gospel to everyone who God brings your way? That is called sin of omission. We still sleep. James says in his letter that we all stumble in many ways. In our intentions. Sio necessarily, dhambi sio tu kutenda. Even our intentions. Fikra, tamaa, selfish ambitions. Tamaa, mimi nataka tu kutoka block. That's the thing that matters in my life. That is selfish ambition. Tuko na dhambi nyingi bwana. We fail in so many ways. And because of that, we are likely to even doubt, to lose our intimacy, kupoteza hata ile tamaa ya kutaka kupenda Mungu. Tunakuwa na inaitwaje? Kudoubt inaitwaje? Kushawisha? Shaka, shauku. Ya, mimi nimeokoka kweli. Hii wokovu inaweza shika leo hii wiki nimeokoka kwa maana nimejisikia kimungu Mungu sana. I've been praying, I've been doing my devotions. When you understand the priesthood of Christ, inamaanisha Yesu anakutetea wakati wote. He represents you before the Father so that you can be sure of your salvation. Hiyo inakupatia assurance of salvation. Inakupatia uhakika wa wokovu. Kwa maana unawakilisha, unatetewa wakati wote. Shetani anaenda kukustaki mbele ya Mungu, huyu jamaa ndio ameokoka. Angalia vile ameongea lesha huyo mama leo. Look at his reaction. That is so bad. The accuser of the brethren is always there to accuse. How can he be saved? But Jesus appears and says, I agree, but I have died for him. Amekosa ndio, lakini nimemlipia dhambi zake. Anakutetea. He pleads for you. Anakuombea. Anakutetea, ananitetea. Sio tu jana, hata leo. He pleads for you. He ever lives to make intercession for us every day. That should give me confidence and comfort in my walk of faith. When Jesus is praying for us to the Father, what is he praying about? So that you get that job promotion? Ili utoke block ama usikue mgonjwa. Hizo vitu ni mzuri. As much as that is important, but Christ's intercession is for our greatest need. Maombi ya Yesu kwa Mungu Baba ni kwa sababu ya hitaji letu kubwa la kusamehewa na kuokolewa na Mungu milele. Your greatest need is not to come out of poverty. Your greatest need is to be saved eternally. Hitaji lako kubwa sio kuomoka, ni kusamehewa dhambi, kwa maana wale ambao hawatasamehewa watapigwa na Mungu milele. Hell has no end. That is the greatest. John Calvin says that the intercession of Christ is a continual application of his death for salvation. And it is continuous. It has no end. So you can actually be confident of your salvation. If you have put your faith in Christ, even when you fail, you can still be confident. Bado unaweza endelea kushikilia kwa ujasiri ukija mbele ya Mungu, kwa sababu unatetewa. Does that make me sin the way I want? Mi natetewa. So yes, it is free time now, live the way you want. Let's go to Nanyuki. Kila mtu weka gari mafuta twende zetu. Now sasa nakuwa piga sherehe, naishi vile nataka, ninalewa. If that's the mindset, then you have not been saved.
Kwa sababu natetewa na Yesu Kristo mbele ya Mungu na kutetea kwake hakuna mwisho. Kama inanifanya sasa niishi vile nataka kwa dhambi, sijaokolewa. There is a likelihood sijaokolewa. Kwa sababu yule ambaye ameokolewa akijua mimi natetewa, I want to please this God. The truth does not make one to live, people want to live in sin. It makes them want to please God. Kuna wale wanaogopa kufundisha mambo kama haya kwa maana wanasema, unafundisha watu hivyo, wataenda waishi kwa dhambi. The opposite is true. When I understand the love of Christ, I want to please him. Not as I want to displease him. No. I have a new heart. I've been changed. How can I? Paul says, how can we who died to sin live in it any longer? Tunawezaje endelea kwa dhambi sisi ambao tumeokolewa kutoka kwa dhambi? Time yangu bado iko. Paul says, who is he that condemns? Romans 8:34. Ni nani atakuhukumu sasa? Ni nani atakusema kwa Mungu? Ni nani anakushtaki kwa Mungu? Who is it that condemns? It is Christ who died. Ni Yesu aliyekufa. Yesu alikufa na akafufuka na ako kwa mkono wa kulia wa Mungu Baba. Anakuombea. He makes intercession for us. We are secure. We have an indestructible hope. Tuko na matumaini ambayo hayana mwisho. Matumaini ambayo yamewekwa kwa msingi ambao hautingiki. It is firm foundation. That's where our hope is built, is found. We have eternal security. And even when we fail and go into sin, we still have our intercessor. 1 John 2:1 says, I write these things to you. Nawaandikia haya maneno ili msifanye dhambi. Lakini kama mmoja atafanya dhambi, wao Wakristo wanaambiwa tuko na mtetezi wetu Yesu Kristo. Tuko na mtetezi. The Christian life is about holiness. We are supposed to live holy lives. Tunafaa kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu kwa mienendo yetu, kwa kuongea, kwa kutenda, kwa kutamani, kwa kufikiri. Lakini tukikosea, tuna mtetezi wetu Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu. Anatuokoa kutokana na hasira takatifu ya Mungu. We have an advocate who intercedes for us forever and ever. Ndio maana huwa tunaimba tunasema, before the throne of God above, I have a strong and perfect plea. I think that's what it says. Niko nayo hapa. I have a strong and perfect plea. Mbele ya Mungu mtakatifu kwa kiti chake cha enzi, nina mtetezi ambaye maombi yake ni perfect love, ambaye anaishi na kuniombea mimi siku zote, ambaye jina langu limewekwa kwa mkono wake, jina langu limeandikwa kwa moyo wake. Alafu anasema hata kama shetani atainuka kunijaribu na kunishusha moyo na ananiambia kuhusu dhambi ambazo nimefanya, kunihukumu, kunishtaki, ninaangalia yule ambaye alifanya mwisho kwa dhambi zangu, yule ambaye alimaliza dhambi zangu, ambaye ni Yesu Kristo. Is that not encouraging? Kwa sababu Yesu Kristo alikufa, because the sinless Savior died, my sinful soul is counted free. For God the just is satisfied to look on him and pardon me. Kwa sababu Mungu anamwangalia Yesu Kristo na kunisamea mimi. That is very encouraging. The priesthood of Christ reminds you that you have been saved to the utmost. Wakristo wanafaa kuwa watu wa furaha sana. You have been saved to the utmost. Hasira ya Mungu haiko juu yako. Unafaa kuwa na furaha kubwa sana. Hakuna mwenye anaweza kukuhukumu ama kukushtaki. Umesamehewa. Hakuna mwenye atakuondoa kwa upendo wa Mungu. Nikikuwa na hakikisho kama hilo, ninashikilia yale matumaini ambayo iko kwa Yesu Kristo siku zote, hata nikipitia kwa shida za dunia. My anger is held or is built on Christ. Kwa maana najua hata haya maisha yakiisha, the next life I'm going into is magnificent.
Hata haya maisha yakinisukuma kando na chini na kunipiga makofi, nina matumaini ambayo hayana mwisho. How long is this life? 70 years, eh? Hiyo ndio inakuanga average. Okay, unaweza sukuma hadi 90. But because you want me to give you hope in this life, unaweza sukuma hadi 100. But we have a hope that is greater after this life is done. The other life is longer, is eternal, and it is greater. You can't compare. Hiyo matumaini kama hayo ni kubwa sana, inashinda utajiri wenye unaweza pata kwa hapo ulimwengu. Kutoka block hapa ni for how long? Unaweza toka block ukiwa 70 years. Then you enjoy when you are even old and taking drugs for arthritis. It's short. This is a greater hope. Hiyo hope ndio martyrs ama martyrs if you want. Ndio walikuwa nayo. Ndio maana mtu alikuwa anakubali kuchomwa. Anachomwa kwa sababu ya imani yake. Because they knew I'm going to be with Christ forever. You can lose many things in this life. Unaweza poteza vitu vingi sana kwa hii maisha. But the inheritance that you have in Christ cannot be lost. Haiwezi potea. Ninamalizia. I am not accepted by God because of my sacrifice. Sikubaliki na Mungu kwa maana nimetoa sadaka mingi kwa kanisa, nimetoa sadaka, nimejitoa. Unajua Mungu hadi naamka saa 9. No, I am accepted because of what Christ has done. It's because of Jesus, the high priest, whose priesthood is permanent. I offer myself as a living sacrifice, which means I die to sin, ninachukia dhambi na kutaka kuishi utakatifu. Sio ndio Mungu anipende, lakini kwa sababu sasa nimeokolewa, ndio maana sasa nataka nimpendeze. The question I will ask you is, do you have this high priest? Je, umeweka matumaini yako kwa huyu kuhani mkuu Yesu Kristo? Ama unasema, mi si mtu mubaya, mi si mwizi. But the Bible says all have sinned. Kila mtu ametenda dhambi na wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mtu, including you who thinks that you are a good person. You are not a good person. You are a bad person. You need a savior. Matendo yako hayawezi kukuokoa. Hakuna kitu unaweza fanya ili Mungu akuokoe isipokuwa uamini kwa Yesu Kristo pekee. Tubu, kimbilia Mungu, omba Mungu akuokoe. Cry to Christ to save you. Hilo ndio unafaa kufanya. If you are not sure of your salvation, ask God to have mercy on you. Omba Mungu kukuhurumia na kuingia ndani. Wewe umeokolewa milele. Hawezi kuondolewa kwa mikono ya Mungu. Hata leo ninaweza lia kwa sababu ya dhambi yangu, lakini bado nafurahia kwa sababu niko na matumaini. Bado nafurahia kwa sababu matumaini yangu hayana mwisho. I can come to God anytime to pray, because even when I know I don't deserve, because it is Christ who makes me accepted. It is Christ who makes me accepted. Of course, that as I finish, you change our attitude towards worship. The great high priest operates under a new covenant. Worship is not, haina sasa hizo vitu mingi zilikuwa zinafanywa in the rituals. It has to be in a particular place and location. My life can be our life of worship all the time, everywhere. Kila mahali. I don't need to put on special clothes ndio niende kwa Mungu. Si lazima ikuwe saa 9 ya usiku ndio nikutane na Mungu. Saa 5 jioni, you can have your devotion wakati wowote. If you didn't have your devotion at 7, you missed it. Of course, in worship we have to maintain decency, order. It has to be Christ-centered, it has to be in truth and in spirit. But hakuna steps zenye you need to have this step first ndio Mungu akubali. No, Christ has changed the covenant. And next time we'll be talking about the covenant. You can choose to use, kuna zile zinaitwa preferences. So there's a lot of freedom that the work of Christ has brought.
Acha tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu usalama wetu wa wokovu hautegemei nguvu ya imani yetu, lakini unategemea kazi ya kuhani mkuu Yesu Kristo ambaye amekamilisha kazi yake ya kulipia deni ya dhambi zetu na anayeendelea kutuombea siku zote. Na kwa sababu Yesu Kristo anaishi na anaishi milele, sisi tunaweza kuja kwako kwa ujasiri, kwa maana tunaye anayetutetea siku zote. Tunaye anayetuwakilisha mbele ya Mungu mtakatifu. Tunaweza kuja kwa jina lake kwa ujasiri, kwa maana tumepokea wokovu ambao hauwezi kupotea, na tumeweka matumaini yetu kwa msingi ambao hauwezi kutingika. Anaweza kuokoa kabisa kabisa wote ambao wamekuja kwake. Tunakushukuru Yesu kwa sababu ya maombi yako kwetu, kwa sababu yetu yanatusaidia kuendelea kushikilia wokovu wetu, tukijua kwamba ni wewe hasa umetushikilia. Tunakushukuru kwa maana mioyo yetu inatiwa nguvu kuendelea kukuishia hapa duniani, kwa maana tumepata Mwokozi asiyebadilika. Tunakushukuru kwamba tunaweza ishi maisha ya furaha yanayokupendeza, kwa maana tumeokolewa milele. Tunaombea wale ambao hawajakuja kwako kwa kuamini, uwasaidie Mungu. Wale ambao bado wanatumaini matendo yao, sadaka zao, ili wakaweza kukubalika, wasaidie kuelewa kwamba wokovu haupatikani kwa hivyo vitu, kwamba wokovu unapatikana tu kwa kuweka imani kwa huyu Yesu Kristo ambaye anaishi kutuombea milele. Tusaidie kukupenda Mungu wetu. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana kwa kunisikiliza.